Mungu tumemweka katika daraja gani? Mungu tumemweka katika fursa gani? Sisi wanadamu tunajisahau, tunaishi katika maisha yetu, tunafanya ya kwetu, mingali tunapumua, tunaona yanakwenda, lakini tunasahau mwenye miliki na ufalme wa hizo pumzi tulizonazo ni yeye Allah, na yeye ndio mwenye maamuzi ya kila kitu katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukunyima kama wewe ukamwomba, hawezi kukuacha kama uko karibu naye. Mtegemee Allah. Leo watu wengi wanaamini ushirikina. Leo watu wengi wameupa nafasi ushirikina. Leo watu wengi wamekaa mbele, watu wengi leo wameakilisha, watu wengi wamekubali kuamini ushirikina kuliko kumtegemea la ilaha. Tuseme la ilaha illallah. Inawezekana nikasema wewe akili yako haiko wapi, huenda usipate kusikia tena maneno kama haya, lakini yashike, yasikilize na uyafanyie kazi. Tukubali na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kimbilio letu ni yeye. Hakuna daraja la mtu wowote anaweza kumfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tumeacha haya, tumeacha hizi tamaduni. Mungu tumemweka mbali. Tukipatwa na mitihani na matatizo, sisi hatumkumbuki Mwenyezi Mungu, lakini akitukaba mpaka kufika kikomo, hatujui nini tunafanya. Ndio mtu utasikia anasema sasa namwachia Mungu, inna lillahi. Lakini ngoja atapatwa na jambo. Kuna watu leo wakipatwa na mitihani, kuna watu leo wakipatwa na matatizo, wanapatwa na shida na dhiki na mitihani, atakwenda hospitali akatibu tatizo lake. Hospitali watahangaika huku na kule, matatizo yale hospitalini wanashindwa, anarudi nyumbani, anasema nifanyaje? Kuna sehemu kuna mtaalamu anajua kutibu na kupiga ramli vizuri, hebu moja niende. Anakwenda kwa mtaalamu wake, mpaka leo hajamkumbuka Mungu toka amepatwa na tatizo. Anakwenda kule, mtaalamu atahangaika, mtaalamu anamaliza kufanya zile tiba, yule mgonjwa hali yake maamuli, hali yake bado iko vile vile, anarudi nyumbani. Anatokea bibi anasema, huyu mjukuu wangu siku nyingi hajaenda kutembelea kaburi la marehemu babu yake, ndio maana anaumwa kwa sababu amekasirika, anatakiwa aende kulizuru kaburi la babu yake. Anafika kaburini, anainuka katikati ya kaburi, anakaa, anasema, babu, tumemleta mjukuu wako fulani fulani, mjukuu wako huyu toka umekufa na umeumwa matatizo ya mwisho, tunajua umekasirika kwa sababu hajaja kukusalimia. Sasa leo tumemleta akusalimie mjukuu wako, msamehe. Kama umenuna huko ulipolala, basi cheka. Yaani mtu ananiambia kaburi licheke, huo ni ushirikina, na Mungu anaipinga shirki. Ukisikia shirki ni kukilinganisha kitu baina ya kile kitu na nani, yaani unakipa uwezo kitu kuliko nani? Allah. Allah ndiyo mtibu wa kila kitu kwetu. Allah yeye hakuna atakachokitaka kila kisiwe. Mwenyezi Mungu anaposema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Mungu akiliamuru jambo lile basi linakuwa. Wengi leo wanaamini ushirikina. Wako watu hapo wamechanjwa chale mpaka basi, anasema ijtanibu sab'ati mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Katika madhambi hayo saba anasema Mtume dhambi hiyo, katika dhambi hiyo akafika, anasema pale akbarul kabair, miongoni katika madhambi makubwa al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi leo wameamini shirki, hawamwamini Mungu. Leo hata atokea mtu mwambie kama kusomea dua, unamweka kitako, unamfanyia dua, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Unaambia baba tayari kusomea dua ya alhamdulillah ya kutosha, atakutazama anakwambia baba, alhamdulillah tayari baba. Yani yeye alhamdu haikubali wala hana imani nayo. Anataka kumtafutia kitu cheusi cheusi kidogo, alafu kinanuka, ndio atakuwa na imani, anaona kwamba umemtibu kweli kweli, lakini haya yote hawezi kufikia ufalme wa Mungu. Mungu anabaki kuwa yeye kama yeye. Iyyaka na'budu, tumtegemee nani? Sijasikia, tumtegemee nani? Wewe mama yangu, wewe kaka yangu unanisikiliza, na kuhusia nafsi yangu, hakuna msaada wowote atakayeweza kukufanyia mtu isipokuwa msaada unatoka kwa la ilaha. Kama umeona sema nimekwenda kumlilia shida ndugu yangu amenikubalia akanipa, hilo ni daraja, lakini yale maarifa ya kukupa yule mtu mpaka ile riziki umeipata, hayo makadiri yamefanya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.